WanawakeLive.
Wanawake nchini Malawi wamekuwa na matarajio makubwa sana kwa upande wa afya zao baada ya mwanaharakati wa kutetea masuala ya afya za wanawake nchini humo Bi Joyce Hilda Banda kuchukua nafasi ya urais nchini humo. Wanawake nchini Malawi wamejikuta katika matatizo makubwa kutokana na dawa wanazozitumia kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kugundulika kuwa na kemikali nyingi ijulikanayo kama Stavudine, ambayo huwaathiri wanawake wengi kwa kuwafanya kuwa na matumbo makubwa, mafuta kuyeyuka sehemu zote za mwili na kuwafanya kuwa na maumbo ya kiume, ambapo wanaume kwa upande wao wamewatoroka wake zao huku wakidai kuwa hawana mvuto wa kike na wao hawawezi tena kuishi na watu wenye maumbo sawa na yao. Hata hivyo, rais huyo wa Malawi ameahidi kwamba serikali yake itaanza kusambaza dawa iliyopendekezwa na shirika la afya duniani, yani WHO. Japo bado kuna hofu kwamba serikali ya Malawi haitaweza kugharamia matibabu ya kutumia dawa hiyo ya New Tenofovir. Hata hivyo, wakereketo wa haki za binadamu wakiongozwa na Bi Sibongile Chibwe tayari wameunda mpango wa kuwatetea wanawake kwa pamoja ili kuishinikiza serikali ya Bi Joyce Banda kulipa suala la afya ya mwanamke kipaumbele. Wanaharakati wa kutetea haki za wanawake nchini Morocco wameipongeza hatua ya serikali yao kufuta mbali kipengele cha sheria kinachowaruhusu wanaume wabakaji kukwepa jela kwa kuwaoa waliowabaka. Hatua ya ushinikizaji sheria hiyo kufutiliwa mbali ilichukua mwaka mmoja baada ya msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16, Amina Al-Filal, kujinyonga kwa kulazimishwa kuolewa na mtu aliyekuwa amembaka, ambapo mtu huyo aliyembaka alitumia kipengele cha sheria kinachoruhusu wale waliohukumiwa kwa kosa la ubakaji ama utekaji nyara wa mwanamke kumwoa ili kukwepa kifungo jela. Waziri wa Ulinzi nchini Marekani, Leon Panetta, ameamua kuifutilia mbali sheria ya wanawake wanajeshi kutopigana katika mstari wa mbele. Amri hiyo ya mwaka 1994 ilikuwa ikiwakataza wanawake kupangwa katika vikosi maalum kama Navy Seals na Delta Force. Naye mwenyekiti wa kamati ya huduma za jeshi nchini humo, Senator Carl Levin, ameunga mkono uamuzi huo na kuainisha ukweli wa hali halisi uliopo jeshini katika karne ya 21 kuwa kumekuwa na vikwazo kwa mwaka mmoja uliopita wakati Pentagon ilipofungua nafasi za kazi 14,500 za wanajeshi wa mstari wa mbele ambapo wanawake hawakuruhusiwa kushiriki. Na ameainisha kuwa kwa sasa uamuzi wa waziri huyo utafungua nafasi 230,000 za jeshi kwa wanawake wapiganaji, ukizingatia asilimia 14 sawa na milioni 1.4 ya wanajeshi ni wanawake. Tukio la kuhuzunisha na kusikitisha limetokea nchini kwetu Tanzania baada ya binti wa mwaka wa tatu katika chuo cha Mtakatifu Yohana cha mjini Dodoma, Lydia Leonzima, kubakwa na kuuawa alipokuwa akitoka kujisomea maeneo chuoni hapo majira ya usiku. Tukio hilo limeamsha maandamano makubwa kwa wanafunzi wenzio wa chuoni hapo wakipinga vikali ukatili huo ambao alifanyiwa mwanafunzi mwenzao, huku akishinikiza serikali kuwawekea ulinzi wa kutosha shuleni hapo. Maandamano hayo yalianzia ofisi za mkuu wa mkoa katika viwanja vya Bunge na kumalizikia katika viwanja vya Nyerere Square. WanawakeLive tunalaani na kukipinga kitendo hicho ambacho kimeonekana kukithiri nchi za India na sasa kinainyemelea Tanzania, ambapo pia wanafunzi wa IFM walivamiwa na kufanyiwa mchezo huo. Watuhumiwa wa kesi ya ubakaji iliyopelekea kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 23 nchini India hatimaye wamefikishwa mahakamani na kesi yao imeanza kusikilizwa mjini New Delhi, na wakipatikana na hatia huenda wakanyongwa. Mama mzazi wa binti huyo alilaani vikali baadhi ya watu waliodai kuwa binti yake ndiye aliyesababisha kubakwa. Kitendo hicho cha kinyama alichofanyiwa binti huyo kiliamsha ghadhabu za maandamano kwa wanaharakati mbalimbali kupinga vitendo vya ubakaji, huku akitaka ibuniwe sheria kali dhidi ya wabakaji na kuwepo na mageuzi katika idara ya polisi, ambapo wamewalaumu kukosa kuwashtaki washtakiwa uhalifu na ukatili kwa wanawake. Serikali ya India imeamua kuwa itaweka sheria juu ya dhuluma dhidi ya wanawake, hali kadhalika itaanzisha mahakama 6 za kusikiliza kesi kwa haraka ili kuhakikisha kesi za uhalifu dhidi ya wanawake zinasikilizwa na kufanyiwa maamuzi ya haraka. Mwanamitindo wa kimataifa kutoka nchini Tanzania anayefanya kazi zake katika miji ya New York, Paris, London, South Africa na Milan, Flaviana Matata ametunukiwa tuzo ya Nigeria Next Supermodel kwa mwaka 2012 inayomtambulisha kama mwanamitindo bora mwenye mvuto barani Afrika.
Akizungumzia ushindi huo, mwandaaji wa mashindano ya Miss Universe Tanzania ambao ndio alimtambulisha rasmi Flaviana katika medani ya wanamitindo nchini na duniani kwa ujumla, Maria Sarungi alisema mafanikio hayo ni ya kujivunia si tu kwa Flaviana pekee bali pia Tanzania kwa ujumla. Flaviana pia aliwahi kushinda tuzo ya wanamitindo bora kutoka diaspora ya Afrika, lakini hali kadhalika ana tuzo ya wanamitindo bora kutoka jarida la Arise Magazine Fashion. Tuzo alizozipata kutokana na kujituma kwake na kushirikiana na wabunifu mbalimbali wakiwemo Tommy Hilfiger, Jason Wu, Catherine Malandrino, Alexander McQueen, Rachel Roy, Charlotte Ronson, Ali Remtula, Vivienne Westwood na wengine kibao. Ambapo katika jamii Flaviana pia ni balozi wa taasisi ya kusaidia watoto ya Diamond Empowerment Fund, ambapo anafanya kazi sambamba na mwanamitindo na mtangazaji machachari Kim Kardashian. Na nyumbani Tanzania, Flaviana Matata anaendesha taasisi yake binafsi inayojulikana kama Flaviana Matata Foundation ambayo husomesha watoto wa kike bure kila mwaka.